Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Kufuatilia haya kuelekea hili la
Tazama kwa makini sana, utagundua jina la Gwajima limeangaza wazi wazi kati ya majina yaliyopata unabii mwaka 2024 tarehe 31 mwezi wa 12 kwa ajili ya matukio yao ya mwaka 2025, na huu ni mwezi wa tano, tunaenda mwishoni.
tutakuwa tukiwajulisha yote yatakayokuwa aidha na mengine kama Tanzania
Gwajima amesimama kwenye wajibu wake na wajibu wake unasababisha unabii huu uende kutimia.
iwe
Nami na neno la hekima ambalo na uhakika na yeye Gwajima ameshalifikiria nitakalo kwenda kumshauri, lakini Mungu ananiambia tayari na yeye mwenyewe ameshalijua, ila mimi nitakwenda kusema ili ajue ni Mungu amemshauri hivyo.
waji wa chui nabii lango la baraka fika pale kundi wa maombezi lenye utaonyesha yangu iko pale
Hebu tuangalie nilisema nini juu yake. Tazama unabii huu.
ya vijana.
Unaweza ukauliza ilikuwa lini?
Viongozi wa kidini hali ya nchi yetu
Kumbuka ni hiyo ilikuwa hapa miezi minne nyuma, na mambo yaliyotajwa hapo ilikuwa ni Rais Tanzania aombewe kwa sababu atakuwa kutokana na mambo mbalimbali hatarini, kulaumiwa kwa ajili ya mambo mengi mengi tu yanayotokea. Lakini CCM mimi kama nabii nilionyeshwa itaingia kwenye fitina, itafitinika, maana yake itagawanyika, watagawanyika wenyewe kwa wenyewe.
labda yasiyo zaidi twende kwenye upande wa
Na Lissu hiyo hapo imetaja Lissu, ilitaja wazi wazi kwamba atashinda uchaguzi kuwa mwenyekiti. Hakuna kitu ambacho nabii wa ishara, mwalimu wa manabii hapa Tanzania atakuwa akijui. Mambo yote wanayotabiri wanayarudia tu. Sasa huu ni unabii mkuu wa mwaka kama ilivyo kawaida ya nabii wa ishara Tanzania, nasema mambo ya mwaka mzima, then nakuja kudefine kila mwezi kidogo kidogo. Sasa haya mambo yalisemwa kama nilivyokuonyesha jina la Gwajima hilo hapo. Twende ukasikie sasa maneno gani ambayo Mungu alinipa kama nabii wa taifa hili juu ya mtumishi wa Mungu Gwajima. Twende ukasikie.
Ina misiba ama msiba lazima utafikiwa.
Hapo ilitajwa TAG pia kupatwa na mambo.
TAG haya walioyaona mwezi huu kinachotokea ni dalili tu, mwaka kesho TAG itakwenda kuondokewa tena.
TAG itaondokewa.
Mwaka 2025 TAG bado huu mzigo wa kuondokewa unaendelea, wataondokewa tena na viongozi wengine, aidha kwenye kifo au kuachana nao, wataachana na TAG.
Hivi ninavyosema TAG tayari wameshaondokewa na mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel nani, nadhani tayari. Unajua nabii huthibitika kwa
Yaani watayaona haya na watachukulia kama utani tu kwenye dunia.
mambo mengine mwe mnaombea kwa kweli.
Wako majira ya 9 na 2 wanaachana na wanafarakana na kuachana.
Ehe.
Kwa hiyo wataachana kwa njia zote,
Sawa. Ehe.
na miongoni mwa mtu ambaye atapitia sana ni huyo Barnabas Mtokambali ambaye ni mkosoa mkuu na tutaona anaenda mwaka huu na kuondoka.
Atakayepitia sana ni Askofu Barnabas Mtokambali ambaye nimemtaja kabisa hapo. Mungu alinionyesha
Kwenye huu nabii wako majira ya 9 na 2 wanaachana na wanafarakana na kuachana.
miongoni mwa mambo niliyoyatabiri makubwa kwa watu wa Mungu,
Kwa hiyo wataachana kwa njia zote, na miongoni mwa mtu ambaye atapitia sana ni huyo Barnabas Mtokambali ambaye ni mkosoa mkuu, na tutaona anaenda mwaka huu na kuondokewa, na mwaka kesho tena itaendelea kuondokewa na msiba ukiwa tu, maanake kuondokewa watu wanatoka kwenye ulimwengu wanaenda kwenye mahali pengine, lakini pia kuna msiba utatokea TAG.
hiyo atakaye Barnabas Mtokambali ambaye ni askofu mkuu ataondokewa. Ndio hivyo, ameshaondokewa tayari na askofu ambaye amefariki, kwa hiyo atapitia magumu. Okay. Okay, TAG. Sasa unaweza ukaona kwamba nabii wa ishara sio kwamba ninabahatisha bahatisha kama watu wachache wasiojielewa wanavyodhania. Wewe jaribu tu wewe uone kama utaweza kufanya hivi vitu. Haya mambo ni neema iliyoshushwa na Mungu kabisa ya kufanya kazi ili kumfanya Mungu adhihirike yupo, kwa kuwa tayari Mungu ameshasema hafanyi jambo mpaka awajulishe watu wake. Kwa hiyo mimi sina kosa, kwa sababu ninachofanya ni kutimiza yale yaliyoandikwa. Mungu amesema hatafanya mambo mpaka awajulishe watu wake. Kwa hiyo ina maana kwamba kama Mungu ananijulisha mimi niwajulishe kanisa lake, kosa linakuwa liko wapi? Sasa twende kwenye ule unabii hasa wa Gwajima nilichosema, maana hapo nilikuwa nazungumzia kuhusu watumishi. Twende sasa.
Madhehebu tunataja kila mwezi.
Lina watu wake.
Sikiliza kwa makini sana.
Kwa hiyo mwombe. Lakini mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa Gwajima, kisiasa atapitia wakati mgumu sana.
Gwajima
Roho ya kukataliwa kisiasa itampata.
kisiasa atakataliwa.
Yaani katika jimbo analokwenda kugombea unaonekana
Hebu sikiliza kwa makini hapo. Hebu sikiliza kwa makini kuhusu Gwajima. Sikiliza kwa makini kuhusu Gwajima.
alionao ama madhehebu alionayo, kuna kufarakana kwa huyu Mwamposa kwenye huduma yake, mafarakano, watu wake wamwombee, maana madhehebu nayataja kila moja lina watu wake, kwa hiyo wamwombee.
Achana na hiyo hapo. Ehe. Twende kwa Gwajima.
Lakini mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa Gwajima, kisiasa atapitia wakati mgumu sana.
Ehe. Ngumu.
Roho ya kukataliwa kisiasa itampata.
Atakataliwa. Aha.
Yaani katika jimbo analokwenda kugombea unaonekana jimbo lake linamtapika mtu na linameza mtu. Yaani jimbo linamtapika mtu ambaye ni yeye yuko pale, alafu linameza mtu mpya.
Linamtapika mtu na kumeza mtu. Ehe. Yeye linameza mtu mwingine.
Kwa hiyo kuna mtu mpya pale.
Ehe.
Kwa hiyo huyu mtumishi aombe sana, kwa sababu kuna roho ya hatari sana pia itamulinda.
Ehe. Aha.
Kwa hiyo watu wa Gwajima, huyu mtumishi wa Mungu, tafadhali mkiombea sana hiki kifaa, kwa sababu atakumbana na upinzani, atahuzunishwa, ataumizwa moyo, atakatishwa tamaa, atavunjwa na moyo, alafu kutatokea matengano baina yake na watu waliowategemea na watamwangusha sana.
Roho ya hatari itamwinda. Upinzani. Atahuzunishwa. Ataumizwa moyo. Atakatishwa tamaa. Atavunjwa moyo. Atatengana na watu waliowategemea na watamwangusha kuanzia ndani.
Yaani kuanzia ndani kwenye uchaguzi wa ndani wa CCM, humo ndani kutatokea mafarakano yale tu, wataanza kutetea vita kubwa, hata kama atapita ni neema tu, lakini vita ni kubwa na kufanya mchezo, naona tu kuanguka kwake na kuondoka kabisa, ila akitumia nguvu ya siasa anaweza akapenya na watu wakawa mashahidi, imekuwa si rahisi.
Aha. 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 Naona tukuanguka kwenye uchaguzi. Sasa sio mbaya, kuna jambo Mungu anakusudi nalo. Kumbuka ndio unabii huo huo wa nilitabiri miezi 4.
Kama atapita, atapita katika hali ngumu na vita kali sana, atashuhudia.
Ni huo huo, sio mwingine. Sio mwingine ndugu yangu, ndio huo huo.
Kwa hiyo kupita kwake yeye si rahisi katika maisha yake, lakini katika huduma yake pia atakuwa anapitia magumu, kwa sababu anaonekana ataondokewa.
Miezi 4 iliyopita, hii hapa. Ndio hii hapa, ndio huo hapo. Ndio huo hapo.
Kwa hiyo muombeeni dhidi ya kufiwa, muombeeni dhidi ya usalama wake mwenyewe, muombeeni dhidi ya
Nadhani oh my God. Nadhani umesikia. Sasa ngoja nitoe maelezo ya kina pamoja na ushauri juu ya mtumishi wa Mungu Gwajima. Mungu anataka Gwajima afanye nini? Sasa ninakieleza, sasa uanze kunisikiliza mimi nikitoa taarifa sasa rasmi ya nini afanye Gwajima kwa wakati kama huu, kwa sababu nabii wake umeshatimia. Hebu nisikilize kwa muda mfupi. Naam, shalom, shalom wa Tanzania. Na nimekuja hapa tena kuendelea kuthibitisha kwamba Mungu anaongea katika taifa la Tanzania na kuna jambo linafichika hapa kwa mtumishi wa Mungu huyu mdogo sana unaomtazama hapa, kwa sababu Mungu amekusudia kumpatia yote ambayo yamejificha na kuthibitisha. Nataka niwaambie tu kuna mambo makubwa sana yanakwenda kuifanyika kwenye nchi hii kutoka kwa Mungu. Sasa naomba unisikilize kwa makini machache ninayosema. Kwanza, mtumishi wa Mungu Gwajima, naomba ujiondoe rasmi CCM, usingoje wakutoe. Ujiondoe rasmi. Sababu za kujiondoa ni hizi, sio kwa sababu ya maneno uliyoongea. Sababu ya kujiondoa ni hii: CCM imejitambulisha wazi kupitia viongozi mbalimbali tuliosikia bungeni. CCM imejitambulisha wazi kupitia hotuba yako hiyo. CCM imejitambulisha wazi kupitia mkuu wa wilaya Jerry Muro. CCM imejitambulisha wazi kupitia baadhi ya viongozi ya kwamba Mheshimiwa Gwajima, wewe kama askofu na kama mtumishi wa Mungu, kuendelea kukaa katika chama cha namna hiyo, narudia tena, kuendelea kukaa katika chama cha namna hiyo ni sawasawa na kuunga mkono mambo yote yanayoendelea kwenye hicho chama. Narudia tena, baba, jiondoe kwenye Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya usalama wa kiroho, ili Mungu asije akakuhukumu pamoja na wewe anapokwenda kuwahukumu waovu kwenye hicho chama. Narudia tena, sasa hivi hatuna kazi nyingine ya kumwambia Mungu tunaomba useme wewe, maana hakuna mtu anaruhusiwa kusema mambo tena kwenye nchi ambayo yatasaidia nchi. Haruhusiwi mtu tena kuongea.
Manake kila anayeongea ni mbaya. Nimeshangaa kuona yani CCM imejitambulisha kwa namna ya kusikitisha sana, kwamba leo maana yake ni kwamba CCM mtu akipiga vita maovu maovu, mfano mdogo kwamba hao wageni waliokuja kutuingilia ingilia huku, hata kama wamefanya kosa watakiwa wachukuliwe hatua za kisheria, wapelekwe, walindwe, warudi salama nyumbani. Lakini wamekwenda kuchukuliwa na watu waliojitambulisha wazi ni kina nani, wameachiliwa wakiwa wamepata athari mbaya. Athari zile zinawapata Watanzania wengine huku zimewapata huku Tanzania. Hii ni kuonyesha mmepata picha halisi ya utawala huu uliopo sasa hivi chini ya rais wetu Samia. Umechagua utawala huu, umechagua kuwatendea aina gani ya mambo wananchi wake wanaoongea na wananchi wake wanaotakia mema nchi hii. Mmeshaelewa wenyewe tayari, mmeshaelewa na tumeshaelewa. Na niseme kabisa, ni wahase watumishi wa Mungu wote Tanzania, naomba haya mambo msiyachukulie haya mambo kikawaida. Haya mambo ni ya kuombea. Huenda kuna tatizo limetokea huko kwenye Ikulu. Nilizungumza kipindi kilichopita, sijui kama mlielewa. Niliwaambia kuna malaika anakuaga yupo Ikulu, watu wa Mungu wakifanya maombi na kumsemesha huyo malaika achukue hatua kwenye wakati fulani kwa ajili ya Mungu anaziweka mamlaka chini ya nchi, huwa malaika anachukua hatua. Huenda malaika huyo ameshaanza kazi. Sasa tusubiri mambo mazito yanayokwenda kutokea kwa ajili ya damu iliyoangamizwa, maumivu ambayo watu wamepata na mabaya wanaotendewa mpaka watumishi wa Mungu. Tuiache CCM na aina yake yani tuiachie CCM na uovu huu ambao wameuona ni haki. Tuiachie CCM. Hiyo ndio CCM jamani. Hiyo ndio CCM. Imejitambulisha kwamba haitaki kuonywa CCM. Haitaki kuambiwa wapige vita watekaji. Haitaki CCM. Kuanzia spika wa bunge. Inasikitisha sana. Alivyohojiwa, badala ya kuanza kusema kweli utekaji upo, lakini hatujathibitisha kwamba ni kina nani, maana sheria si ndio inathibitisha. Yeye alikimbilia kusema kuna watu wamekuta kwa uganga kienyeji. Yaani ukielezea suala halisi la dhambi inayoendelea kwenye nchi, yani ni kana kwamba wamekula kiapo wataitetea dhambi ya nchi hii mpaka kufa. Sasa mtumishi wa Mungu Gwajima, usiingie kwenye hukumu ya Mungu pamoja na dhambi ya kwenye hicho chama. Gwajima nakusihi mtumishi wa Mungu, ondoka kwenye Chama cha Mapinduzi peupe, tangaza wazi hadharani kwamba mimi sihitaji tena kuwa mwanachama wa chama hicho. Ondoka baba, ondoka. Hii itakuwa kwanza, utarudi kuwa safi. Hebu waachie hao wanaotaka kuiogelea damu ya waliokufa, kwa sababu kuwepo kwenye chama ambacho kuna damu imemwagwa, watumishi wamefanyiwa ukatili, halafu unaposema mnafanya kibaya wanakuja juu. Hii inamaanisha ndiyo maisha ya hicho chama, ndio uovu wa hicho chama. Yaani chama kimeamua kuwa hivyo. Na kusihi kwa upendo wa Mungu, waachie chama chao waendelee na uovu wao. Na ninawasihi watu wa Chama cha Mapinduzi, nawasihi kuanzia, nawasihi kabisa kwamba kama unabaki kwenye Chama cha Mapinduzi, endelea kuwa mtu unayesifia hata kama uovu umetokea, utakuwa na nafasi nzuri sana kwenye chama hicho. Hujaelewa vizuri? Yaani manake sasa hivi ni kwamba ukitaka ufaidike kwenye Chama cha Mapinduzi, na kusihi sana, tumia hivi, chochote unachokiona hata kama ni kibaya, wewe sifia. Ukiona kuna mtu huko kuna jambo fulani linafanyika halafu ni baya, sifia. Kwa sababu jaribuni kuangalia nyinyi wenyewe. Mmeona mabaya mangapi yanakemewa? Mmeshawahi kuona ubaya ukikemewa kipindi hiki? Kuna ubaya wote unakemewa? Mmeona ufisadi unakemewa? Mmejaribu kuona ufisadi unakemewa? Mmeona labda kuna yani kila atakayesubutu kukemea ubaya, uovu kwenye chama hiki, kwenye utawala huu tulionao sasa hivi, maana yake wewe unatafuta matatizo kama Polepole alivyonena, Ni kwamba hauko salama. Sasa kama unabaki na wewe ni mcha Mungu, maanake umebaki kwenye unajisi, umeamua kukaa mahala ambapo dhambi ndiyo mahala pake inapoishi, na sasa inatakiwa uendelee hivyo, yaani ukubaliane, kwa sababu ndivyo walivyoamua. Ila saa inakuja ambapo Mungu mwanzishi wa vitu vyote atayakomesha na kuyamaliza yote ambayo hayatakiwi kuwemo katika nchi hii, kwa jina la Yesu.